Hii kumtukuza Yesu, kumshukuru na kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Amen. Niwashukuru vijana ambao wanaendelea, wamekuwa na zamu ya yale maombi yetu ya mnyororo, na bila shaka wengine pia tunajiunga kwa namna mbalimbali kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kumsihi Bwana kwa ajili ya kampeni yetu ya kuwezeka jengo hili. Kwa hivyo tuendelee kuomba, tuendelee kufunga, lakini pia tuendelee kumuuliza Mungu ni kitu gani niweze kukileta siku ya tarehe 26. Tunao mnada wa mwisho. Tunao mnada wa mwisho. Mlinifurahisha sana mnada uliopita, asilimia zaidi ya 90 ya vitu vilinunuliwa kwa bei nzuri nzuri. Hallelujah. Amen kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tulipata fedha nzuri kabisa. Basi nikukumbushe kwamba tunayo tena tarehe 26 huo mnada. Kiguswa kuleta friji lako tutalipokea, TV yako tutaipokea, kondoo wako tutampokea, viatu vyako tutavipokea, na hata kiwanja chako ukisema ya kwamba naguswa kuleta title, ni tunaita hati ya kiwanja changu, namtolea Bwana, tutapokea alafu tutakinadi. Amen. Na lengo letu ni lile lile la kwamba tunamwamini Mungu mwezi huu unapoisha tuwe tumepata milioni 60. Haleluya. Tuwe tumepata ngapi jamani? Milioni 60. Tunamwamini Mungu. Na kwa kuwa tumeunganisha imani, basi naamini kabisa kwamba huyu Yesu atajidhihirisha katikati yetu. Amen. Kwa hiyo panga kuleta kitu, lakini pia panga kushiriki huo mnada. Wakati huo ukiendelea kuomba, ukiendelea kugawa kadi kwa wale ambao unaweza kuwapatia kadi, na pia ukiendelea kutimiza ahadi yako. Siku ya leo na wakati huu nitapenda kuongea kwa habari ya jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Katika Wakorintho, samahani, wa Filipi, ndio neno letu tutalitumia hilo. Wa Filipi sura ya 2, tuende pale, ni mstari kuanzia wa 8. Wa Filipi sura ya 2 mstari tuanzie wa 8. Anasema ya kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, yani Yesu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Baba, asante kwa neno hili, ukaseme nasi kupitia maandiko haya kwa habari ya makusudi yako, kwa habari ya kile ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu, ili tuweze kuwa vile unavyotaka wewe, tuishi vile unavyotaka wewe, tukakupendeze wewe, tukakutukuze kwa maisha yetu. Asante kwa kuwa utanitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Jina lipitalo majina yote. Na anapozungumzia jina kupita majina yote, maana yake ni jina ambalo liko juu ya majina yote. Na hiyo inazungumza kwa habari ya mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote. Bwana asifiwe sana. Na dhana ya mamlaka, dhana ya utawala ni dhana ambayo inatambulishwa, inazungumziwa, inaonyeshwa na nafasi ya mtu. Nafasi ya mtu kama vile ambavyo tunafahamu watu wenye mamlaka, wenye madaraka, watawala, wanatawala kwa sababu ya nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka huu tunaongelea mambo ya kutawala. Kwa maana hiyo, utawala tunaouzungumzia ni kwa sababu kuna nafasi ambayo tumeipata. Kuna mahali tumewekwa. Hilo lililotokea mpaka tukawa katika hiyo nafasi ndio inatupa hayo mamlaka ya kutawala. Na ile nafasi, kuna mambo mawili: nafasi ya mtu, cheo cha mtu, mambo mawili kinafanya. Kwanza, kinampa haki ya kutoa amri, haki ya kuamrisha. Lakini pili, inampa haki ya kuingia na au haki ya kupata vitu, haki ya kupata vitu, haki ya kuingia mahali, kutozuiliwa ili kupata vitu. Kwa hiyo nafasi ya mtu, cheo cha mtu. Kwa hiyo napozungumzia jina, jina linampa mtu utambulisho. Kwa hiyo tunaposema jina la Yesu Kristo na tunapolitumia jina la Yesu Kristo, ambayo ndiyo somo letu leo, kulitumia jina lipitalo majina yote, tunavaa utambulisho wa Yesu na tunakuwa katika ile nafasi, tunajitambulisha katika ile nafasi ambayo tumewekwa kwa sababu ya Kristo. Kwa hivyo basi, kwa sababu ya ile nafasi, Tunaweza kutumia mamlaka ya kuamrisha, tunaweza pia kuingia popote na kuchukua na kupata. Haleluya. Hii nafasi ambayo ninataka leo tujikumbushe ni nafasi ya muhimu sana ambayo itakusaidia kuweza kulitumia jina hili lipitalo majina yote, kwa sababu lipo kwa ajili ya kutumiwa na watu wa Mungu. Tunayo haki ya kulitumia jina la Yesu Kristo kwa ajili ya kutoa amri, kwa ajili ya kuingia na kupata vitu, rasilimali, vile vitu ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yetu. Kwa nini tunahitaji kutumia jina la Yesu? Maandiko yako wazi. Kwa nini tunahitaji kutumia jina la Yesu? Kwa nini isiwe jina lingine lolote? Biblia inatuonyesha ya kwamba ni kwa sababu ya ile kazi ambayo Yesu amekwisha kuifanya. Kwa hiyo sisi tunapotumia jina la Yesu, kazi yetu ni kuamini tu ile kazi ambayo Yesu ameifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu katika ile Waefeso 1, tunaweza kusoma pale Waefeso 1 sura ya 19. Haleluya. Samahani, sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Yesu, tunatumia jina lake. Jina lake lina mamlaka kwa sababu ya kazi ya msalaba. Vile alivyoshuka akaacha mbingu, akaacha akavua ule uungu, kwa maana ya ile nafasi ya utukufu, akashuka duniani, kaishi kama mwanadamu, na wakati ulipofika akateswa, na kisha tunaona ya kwamba anakufa. Na baada ya kifo Mungu anamfufua kutoka kwa wafu, kwa maana ya kwamba ameshinda mauti, ameshinda kifo, amelipa gharama zote. Kumbuka hapa anasema kwa ajili ya kanisa. Yale yote Yesu aliyoyafanya katika kuteswa, kufa na kufufuka ni ili sisi kututoa mahali tulipokuwepo, atuweke mahali ambapo sasa kwa kumwamini yeye tunaweza kulitumia hili jina kuingia popote na kuamrisha chochote. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linasema Yesu Kristo alituchukua pamoja nasi na kutupa ile nafasi. Kumbuka tumesema ya kwamba ile nafasi ndiyo inayokupa haki ya kuingia popote. Ndio maana kama wewe ni baba, mtoto wako yuko kwenye sherehe, anaoa, yuko ukumbini, halafu unakuja, yule mlinzi anakwambia, mzee, vipi, mbona unataka kuingia? Haiwezekani mzee. Unamwambia, mimi ni baba yake na bwana harusi. Huo utambulisho, hiyo nafasi inakupa haki ya kuingia. Mungu anatamani tuijue nafasi yetu ndani ya Kristo, tujue mamlaka tulionayo katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ambalo tumesoma ya kwamba ni juu ya falme zote na mamlaka zote na sultani, ni juu ya nguvu zote. Kwa maana ya kwamba kwa sababu ya nafasi yetu katika Kristo tuna uwezo, tuna haki ya kutumia hili jina lipitalo majina yote, kwa maana ya kuwa na mamlaka juu ya kila kitu. Kuna mamlaka anaita falme. Kuna mamlaka anaitwa wakuu wa giza. Hawa wakuu wa giza ndio wanaoshikilia mifumo ya nchi, wanaoshikilia, kama unasikia sijui labda maroho ya eneo fulani, hao ni wanakuwa wakuu wa giza. Na maana hata mifumo ya nchi inaweza ikashikiliwa na hawa wakuu wa giza wanaoitwa principalities. Unashangaa nchi inakwenda kwa namna fulani. Unashangaa kuna shida kwenye mifumo ya nchi, vitu havieleweki. Wakuu wa giza ambao tunaambiwa sisi tuko juu yao. Haleluya. Na hiyo ndio inayotufanya sisi tuliookoka, tunaomwamini Yesu Kristo, kuweza kubadilisha mifumo ya nchi, mifumo ya taasisi, kwa sababu wale wakuu wa giza, Biblia inasema kwa jina la Yesu wanatakiwa kutii. Mungu atusaidie sana. Wanatakiwa kutii kwa sababu hii haki ya kuamuru maana yake ni ule uhalali, ni ile nguvu ya kuamuru, ni ule uwezo wa kutiisha, enforce submission, obedience, kutiisha, kukifanya kitu kifanye unavyokiamuru kufanya. Na ndio maana tunakemea pepo kwa jina la Yesu.
Tunaposema kwa jina la Yesu, maana yake ni utambulisho kwamba sijakujia wewe pepo kwa jina langu, maana mimi sikufa msalabani. Sijakujia wewe pepo kwa uwezo wangu, kwa haki yangu, maana haki nilionayo ni ya Kristo, nguvu nilionayo ni ya Kristo. Nipo mahali nilipo kwa sababu nimewekwa na Kristo na utambulisho wangu ni Kristo. Kwa hiyo sauti hii ni ya mamlaka ya Kristo, sio ya Joel. Haleluya. Jina lipitalo majina yote. Watu wa Mungu, natamani niseme ya kwamba ninachotaka kufanya ni kukuambia ya kwamba unao uweza, unazo nguvu juu ya nguvu zote katika jina la Yesu, na unaweza kuingia na kuchukua, kwa maana ya kuingia mbele za Mungu, haki ya mbele za Mungu. Hatuna haki yetu wenyewe. Ndio maana anasema hata kuomba mbele za Mungu tuombe katika nini? Jina la Yesu. Yaani twende mbele za Mungu, Mungu anamuona Yesu. Haleluya. Kwa maana tunakuja kwa jina lake. Yesu ndiye ambaye anasimama. Tunaposimama na kukabili nguvu za giza, Yesu ndiye ambaye anahusika, kwa sababu tunakuja kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujalitumia jina la Yesu ipasavyo, lakini Biblia imejaa maagizo na shuhuda za mahali jina la Yesu lilipotumiwa na vitu vikatokea. Na mimi leo natamani nikwambie kwa nini hatujalitumia ipasavyo, ili tushtuke tuanze kulitumia. Haleluya. Kwa sababu ni mpango wa Mungu tuweze kulitumia jina la Yesu, tuweze kuingia popote, kuchukua chochote ambacho ni haki yetu. Kuna vitu ambavyo ni haki yako, hujavipata, hujavipokea kwa sababu hujakabili hicho kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna vitu bado vimesimama, kuna ngome bado zimesimama katika maisha yako, katika ndoa yako. Yamkini hujatumia haki yako ya mamlaka iliyo katika jina la Yesu kuangusha hizo ngome. Nakumbuka kama mwaka wa kutawala na kumiliki, nataka ujue ya kwamba hiyo jina la Yesu ndilo linalotufanya to demonstrate, tudhihirishe huko kutawala na kumiliki. Jambo la kwanza ambayo linatufanya tushindwe kutawala ama kulitumia jina la Yesu kama ipasavyo ni upinzani dhidi ya matumizi ya jina la Yesu. Unasema, mchungaji, unaongea nini? Lakini ni vizuri ukaelewa kwamba kuna namna ambavyo shetani anapambana tusitumie jina la Yesu. Hebu fungua Matendo 4 pale. Matendo sura ya 4. Hallelujah.
Mstari wa 18 anasema hivi, Matendo 4:18, wakawaita wakawaamuru. Wakafanya nini kanisa? Wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la nani? La Yesu. Sio kwamba waliwakataza wasiseme, yani wasiongee, wala hawakukatazwa kufundisha, ila walikatazwa kusema na kufundisha kwa jina la Yesu. Hiyo inakuonyesha kuna upinzani kwa watu wa Mungu kwa habari ya kulitumia vilivyo jina la Yesu au mamlaka walionayo katika jina la Yesu. Kuna namna fulani, ndugu yangu, unazuiwa. Inabidi uombe maombi machache kwa sababu ya kuhakikisha hulitumii sana jina la Yesu. Lakini unayo haki. Niliwahi kusoma mahali fulani ambapo anaonyesha ya kwamba alikuwa anatoa ushuhuda mtu mmoja ambaye aliwahi kuwa wanaita Freemason. Aliwahi kuwa Freemason kwa miaka. Halafu akawa anasema kwamba moja ya vitu ambavyo wanakuonya, kaa mbali na hili jina hili. Hawaruhusiwi kulitamka ovyo ovyo, wanasema lile jina. Ndio maana mpendwa, unapokuwa mahali unaomba katika jina la Yesu, maana anasema wanaambiwa ukiona mahali hili jina linatumika, kaa mbali, zunguruka. Sasa mimi sijui ana maana gani. Sijawahi kuwa Freemason jamani mwenzenu. Lakini hiyo mimi ilinifurahisha sana nilipojifunza hilo, nikasema ise, kumbe nitalitumia jina la Yesu kama kichaa. Haleluya. Na ndicho kitu ambacho natamani kukukumbusha leo, ni katika jina la Yesu tunaweza kuamuru zile nguvu na wale wakuu wa anga, lakini kwa sababu nguvu za giza, shetani hataki tutumie, hataki kuathirika. Kuna namna fulani anakufanya wewe usilitumie jina la Yesu. Wewe unajua, ila mimi nakuonyesha ya kwamba kuna upinzani kwenye matumizi ya jina la Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu shetani anajua utakapolitumia kuna mambo yanaweza kubadilika kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako binafsi, kwenye huduma yako, na kuna milango itafunguka na utakuwa mahali ambapo shetani asingependa uwe. Kuna upinzani. Jambo la pili linalofanya tusitumie jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ni uhaba wa imani katika jina hilo la Yesu. Ndicho alichosema huyu kwenye Matendo 3 pale tuliposoma, tulipoongea habari za yule kiwete. Sikiliza anavyoeleza.
Mstari wa 19 sura ya 3 ya Matendo ya Mitume anasema hivi, wakasema, samahani, ni mstari wa 3, sura ya 3, nilikuwa mstari wa sura ya 4. Mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 anasema, anaelezea ilitokea tokeaje ule muujiza mkubwa ukatokea ambao haujawahi kutokea, ulileta mtafaruku pale hekaluni, watu wakaanza kukimbia kimbia, wanashangaa. Mtu ambaye alikuwa mgonjwa siku nyingi, kiwete, leo inakuweje anaweza kurukaruka na kushangilia wakati wanataharuki? Hapo ndipo anasema hivi, anaanza kuelezea, anasema kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Kwa imani katika jina miujiza inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini kwa habari ya jina la Yesu ya kwamba imo nguvu, yamo mamlaka katika jina la Yesu? Ni katika kusisitiza ya kwamba huu mwaka kama mwaka wa kumiliki na kutawala ni pamoja na matumizi ya jina la Yesu, kwa sababu ndilo linatupa uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala, uwezo wa kutumia mamlaka tulionayo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanaendelea kupata tabu tunaoweza kuwasaidia, lakini hatujalitumia vilivyo jina la Yesu. Maana yake hatujatumia mamlaka tulionayo, tuliopewa, hatujaitumia vilivyo. Na leo Roho wa Mungu anakukumbusha ya kwamba wewe kwa sababu ya mahali ulipowekwa na Kristo, kwa kumwamini kwako, unayo hayo mamlaka katika jina la Yesu kubadilisha mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo. Mama mmoja ambaye alikuwa na matatizo, nilikuwa nafanya semina mahali, nikapewa hiyo taarifa, nikaliamuru kanisa, tukamuita huyo mama, nikasema tuamuru katika jina la Yesu, hebu tumuite Mungu katika jina la Yesu. Akaja pale mbele akiwa na mkono ambao hawezi kuutumia, umejikunja, anatumia mkono mmoja tu, ameonewa na nguvu za giza. Tulipoliitia jina la Yesu, yule mama aliruka, kaanza kupiga kelele, nimepona, nimepona. Ugonjwa na madhaifu yanalisikia jina la Yesu, inasikia sauti inayotamkwa katika mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yanasikia, yasemeshe kwa jina la Yesu, yasemeshe. Sema, ewe nguvu ya hasira, ewe kifungo uliyenifunga katika hili, na kuamuru katika jina la Yesu, achia.
Jina la Yesu lina nguvu. Lakini cha mwisho kwa leo kinachotufanya tusiweze kutumia mamlaka ni hatia. Unajua hatia, tunajikuta tuna hatia, tunaishi katika hatia kwa sababu labda tumefanya vitu fulani au hatukufanya vitu fulani. Kwa hiyo Wakristo tunaishi ndani ya hatia. Ile hatia inafanya mambo mawili makubwa. Ya kwanza, inauvua ujasiri. Kwa hiyo huwezi kutumia ile mamlaka, si ndio? Huna ujasiri. Kwa hiyo huwezi kumwendea Mungu ukachukua vile ambavyo tumesema, yeye mwenyewe anasema ombeni kwa jina lake ili muweze kupewa. Huna mamlaka hata kumwendea huyo Mungu. Kwa hiyo hatutumii mamlaka yetu. Labda ni dhambi ambayo hujaitubu inakufanya usiwe na ujasiri wa kutumia mamlaka. Leo tutazitubu, haleluya. Tuachane na mahatia hayo ili tusimame kwa ujasiri popote tunapokwenda kubadilisha mazingira. Bwana asifiwe. Nataka kama kanisa tujue leo, na ndicho ambacho nimetamani tufanye, kwamba kama kanisa tujue tunayo mamlaka hata ya kubadilisha mifumo ya nchi. Si ndio wale wakuu? Si ndio pale Yesu anasema hao wakuu, Biblia inasema hao wakuu wako chini yetu sisi tulioamini. Nchi yetu haiko pazuri. Kwani siri na suluhisho, wapendwa, haliko kwenye kuongea mitandaoni. Suluhisho la kudumu la uhakika haliko kwenye maandamano. Kuna nchi mimi nazifahamu tangu nimefahamu jiografia ya nchi hiyo mpaka leo wanaandamana. Yaani tangu nimefahamu kwamba kuna nchi inaitwa fulani mpaka leo wanaandamana. Kama maandamano yangekuwa ni suluhisho, hizo nchi zisingeendelea katika tabu hizo. Nataka ujue kuna mtu anaweza akawa hapa akategemea maandamano, akategemea kitu fulani, akategemea labda viongelewe vitu fulani, vinaweza vikaongelewa, lakini inawezekana kabisa bado matatizo yakaendelea. Jibu tunalo sisi, haleluya. Jibu tunalo sisi, hata tusipoongea kwenye mitandao, hata tusipoandamana, lakini tukaenda kwa Yesu, tukavaa mamlaka, tukasema Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ewe ngome, ewe nguvu ya kisiasa ambayo hupaswi kutenda kazi katika nchi yetu, ninakujia kwa jina la Yesu. Anguka, anguka. Wewe na mimi tunaweza kubadilisha mambo. Bwana asifiwe. Hebu simama basi, tutumie dakika mbili katika nafasi zetu. Kwanza mwambie Mungu ya kwamba Bwana, asante kunikumbusha juu ya nafasi yangu na juu ya mamlaka nilionayo. Nisamee, nirehemu kwa kutosimama katika nafasi yangu. Kama kuna kitu kinachokuletea hatia, hata huna ujasiri, mkitubu kwa ujasiri, mwambie Mungu akusamehe ili uweze kusimama. Isije kupata kama yale yaliyompata Daudi. Anasema, yani mifupa yangu naona kama ninalemewa, yani ile hatia.
Ilikuwa inamfanya asiende kwa ujasiri mbele za Mungu. Lakini wapendwa, kuna nguzo zinapaswa ziangushwe, na sisi ndio tunaoweza kuziangusha. Goliath alikuwa ni nguzo kwa Waisraeli kwa miaka nenda miaka rudi. Walitumia kila mbinu, walituma kila ujumbe, walijieleza, walifanya kila aina ya mazoezi. Goliath alikuwa anatokea kila siku. Kakijana kakafunuliwa jinsi ya kumkabili Goliath, kwamba wewe Goliath unanijia mimi kwa hayo masiraha, mimi nakujiaje? Katika jina la Mungu wa majeshi. Haleluya. Ilikuwa ni ngome kubwa iliyoathiri nchi yote ya Israeli, lakini ikaanguka kwa sababu kuna mtu aliiendea katika jina la Mungu wa majeshi. Mungu yule yupo leo, yupo hapa, yu hai leo, hajabadilika. Hebu tumuite huyu Mungu, tumwambie Mungu, angalia nchi yetu mahali ilipo. Tunachukua mamlaka uliotupa kubadilisha mifumo, kuangusha ngome zinazotupeleka pabaya. Hebu nenda mbele za Bwana wakati huu, baada ya kuimba wimbo huu, sina jina jingine. Haleluya. Hatuna jina jingine ila jina la Yesu. Hatuna suluhisho lingine ila jina la Yesu. Katika nchi hii, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Haleluya. Haleluya.
Lingine ila jina lako Yesu. Oh, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako Yesu. Bwana, jina lenye nguvu. Bwana ni Yesu, ni Yesu. Hatuna jina lingine Bwana ila jina lako Mfalme. Yahweh, jina lenye nguvu. Oh, ni Yesu, ni Yesu.
Wakati huu nimejisikia kufanya hivi. Sogeeni wote madhabahuni hapa. Hata kama wengine wataingia huko ndani, lakini kundi kubwa liwe hapa madhabahuni. Naomba twende mbele za Mungu. Njoo ukimwamini Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Njoo ukimwamini Mungu kwa ajili ya familia yako. Njoo ukimwamini Mungu kwa ajili ya ndoa yako. Njoo ukimwamini Mungu kwa ajili ya afya yako.
Njoo ukimwamini Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Sina jina jingine.
Ni Yesu.
Yes.
Sina jina lingine
Sina jina lingine
ila jina lako Mfalme.
ila jina lako
Oh, jina lenye nguvu,
jina lenye nguvu,
ni Yesu, ni Yesu, Yesu, oh, jina lingine.
Hebu kiri, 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 kiri jina la Yesu. Kiri jina la Yesu.
Bwana, ila jina lako Yesu.
Kiri jina la Yesu. Kiri jina la Yesu.
Oh, jina lenye nguvu, oh,
Lenye nguvu,
Yesu, ni Yesu, ni Yesu,
Yesu.
Oh.
Halabashandarabakutarabakata ribo shandarabakundoroboseterebeshe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Robo Sakayabo. Zibaba Baba Baba. Rombo Sotorobo. Rabba Shakaraba Sanda. Ribobo Sakayaba Shando. Rebe Sekeyebe Shendo. Prandaraba Siterebe Kindorobo Shoto. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka uliotupa katika jina la Yesu, tunabadilisha, tunabadilisha katika ulimwengu wa roho, tunabadilisha hali ya hewa ya Tanzania, tunabadilisha hali ya hewa ya Tanzania, tunaibadilisha katika ulimwengu wa roho, tunaibadilisha, tunaibadilisha, tunaibadilisha katika ulimwengu wa roho, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Mwenye nguvu ni wewe, oh ni wewe Yesu, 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 yeah.
Katika jina la Yesu tunaangusha ngome, ngome za mauaji, tunaangusha ngome za mauaji, tunaangusha ngome za kumwaga damu, tunaangusha ngome za kumwaga damu, tunaangusha ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwenye nguvu ni wewe tu Yahweh, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, zote, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu,
Na kwa jina la Yesu tunaitafuta, tunatamka amani, tunatamka amani, tunatamka amani Tanzania, tunatamka amani Tanzania, tunatamka amani Tanzania katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Tunatamka amani Tanzania, tunatamka amani Tanzania. Tunaingia, tunachukua amani, tunaichukua amani kwa Yesu, kwa Baba, kwa Mungu, tunaichukua amani yetu.
zote ondoka katika jina la Yesu. Amani ya Mungu ikatawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa umwagaji wa damu kwa jina la Yesu, katika Yesu. Ni Yesu, ni Yesu,
Ngome za familia, ngome za kifamilia tunaangusha katika jina la Yesu.
ni Yesu, oh, ni Yesu, oh, ni Yesu, oh, ni Yesu, yo, ni Yesu, Yesu, ni Yesu,
Ngome zilizosimama katika ndoa tunaangusha katika jina la Yesu. Ngome zilizosimama katika afya yako ninaangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ni Yesu, oh, ni Yesu,
Orobo shondorobo kuto. Robo bobo bo.
ni Yesu,
Rando robo sekara baba.
Yesu, Yesu,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yesu. Asante
Amen.